Bwana vipi?
Shwari kabisa ise.
Kama kawaida umependeza.
Kama kawaida nipo Pacome wa Mchongo. Leo tena tunarudi katika mchezo wetu wa Taifa Stars na leo tunafurahia tumetoka kifua mbele. Yes, mchezo ulikuwa ni mzuri na leo tuna mchezaji namba 12 tunaona amecheza vizuri, maana yake Mama Samia Suluhu Hassan ameruhusu watu wa Tanzania tuingie bure katika uwanja na tumeona jinsi gani tulivyoujaza uwanja. Hii ni kusema kwamba Tanzania sasa imekuwa kimchezo, tumekuwa na hamasa kubwa ya mchezo, lakini tukiangalia kwenye pitch pale wanaume wameucheza mpira. Tukimwangalia Msuva ameucheza mpira, na hii kusema kwamba benchi la ufundi, lakini tukizungumzia pia TFF, Baraza la Michezo Tanzania, lakini vile vile na Wizara ya Michezo, hao ni wasikivu kwa sababu kuna kipindi tulilia sana kwamba aletwe Msuva, aletwe Msuva, lakini leo tumeona Msuva kaziona siku zake katika mechi mbili mfululizo. Mechi ambayo tumeicheza Kongo na Ethiopia kaiona siku yake, lakini na leo pia kaiona siku yake, na si Watanzania wote tumeiona siku yetu kwa kufurahia kuona kwamba goli zuri limepatikana na ushindi umepatikana. Tuna pointi 10, tunamwacha mwenzetu Guinea ambaye ana pointi 9, tunakwenda na mashemeji zetu wale bana Kongo. Kwa sababu wale walitupiga hapa tukamwambia shemeji, hebu apigeni pigeni hao watu wote ili na sisi twende. Bahati nzuri shemeji alipigwa naye, kwa akatutia katika hali ya unyonge na sisi shemeji zake, lakini sio mbaya, mashemeji tumekwenda. Ni kundi lilikuwa ni gumu, timu zote zilikuwa ni timu za mpira. Ukiangalia Kongo ni watu wa mpira, Guinea ni watu wa mpira, na sisi pia Watanzania pia tumethibitisha leo kwamba ni watu wa mpira. Kwa hiyo tumeucheza mpira, mpira ulikuwa ni mzuri, Feitoto ameupiga mpira, Mzize tumeona ameupiga mpira na timu nzima imepiga mpira. Hii ni kusema kwamba benchi la ufundi na kocha wetu amefanya uchaguzi sahihi wa wachezaji wa timu ya taifa. Tumechagua chagua kutoka katika ile vikapu vikapu vyetu na tumewapata wachezaji wazuri.
Kwa sasa hivi tunasema kwamba timu tunayo na tunatambana.
Timu tunayo sasa hivi tunatamba nayo, anasema mwana unaye na unatamba naye. Kwa hiyo uhakika wa kwenda mbele zaidi tunao, na sasa hivi ni kusema kwamba tutamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Kombe la dunia kabla hajaondoka madarakani mwaka 2030 linakuja Tanzania.
Bwana.
Lakini tunaona kwamba timu zetu zinakwenda, sisi tunaenda kucheza na mabingwa wenzetu katika klabu bingwa, lakini wenzetu wanaenda kucheza na wenzao huko kwenye shirikisho, nao wataenda kuleta ushindi nafikiri na wenzao kwa kishindana huko wanaweza kuleta ushindi.
Wakina nani sasa unawazungumzia?
Wenzetu wale wa Msimbazi, bahati mbaya sana wamepata msiba.
Yaani ushatoka tena kwa Stars.
Sasa wenzetu tukizungumzia taifa kwamba tulizungumzie pamoja, sababu tunasema ligi yetu imekuwa namba 6 na timu kwa mujibu wa rekodi za FIFA tumekuwa namba 12. Kwa hiyo tumekuwa namba 112 katika rekodi za FIFA. Tunahakika kwamba itakuwa mpaka itafika tutakuwa nambari 1 duniani. Mimi naiona Tanzania sasa hivi ndio nchi nambari 1 duniani. Hata Brazil ungewaleta hapa leo lazima wangefungwa.
Bwana, umeona kitu gani kwa timu ya taifa ya Tanzania mpaka unasema hivi?
Sasa umeona yale mambo ya cross ndizi zilikuwa zinapigwa na Mzize, tumeangalia Kibu Dennis alivyoingia ameleta cross za hatari, lakini tumeangalia Samatta aleta madoido ya kutosha. Tulivyokuwa tunaona jinsi gani wana destroy, tumeona ma destroyer walivyokuwa na destroy, tumeona Feitoto walivyokuwa na destroy mipira, Baka alivyokuwa na destroy mipango. Kwa hiyo ni mchezo mzuri kimjumla. Tunafurahia sana kuona Wasafi TV mpo tena. Hebu tuendelee kuangalia Wasafi TV na tuendelee yetu sote.
Hii ni yetu sote.